Karibuni siku nyingine, tunawapenda. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibuni sana sana. Karibu watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Kongo, Mozambique, Rwanda, Burundi na mataifa mengine ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunawapenda sana na Mungu awabariki sana. Karibu. Lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii kila siku iitwayo leo, tunakupenda na tunatambua uwepo wako. Tunakupenda sana. Kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu tuendelee kujifunza. Unajua katika ulimwengu huu, azuiaye mafanikio yako, azuiaye baraka zako, azuiaye biashara yako, azuiaye ndoa yako yupo. Ila una kazi kubwa sana ya kumuondoa huyo ambaye anazuia baraka zako. Una kazi kubwa sana ya kumuondoa yule ambaye anazuia baraka zako. Una kazi kubwa ya kumuondoa huyo ambaye anazuia baraka zako katika maisha yako. Una kazi kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Adui anatafuta kila namna, adui anatafuta kila mbinu ya kuweza kukukamata, ya kuweza kukuteketeza. Anahakikisha kabisa anazuia katika ulimwengu wa roho. Ndivyo mwisho wa siku sasa anakuja kukamilisha katika ulimwengu wa kawaida. Ngoja nikwambie, mafanikio hayaji hivyo hivyo tu, ndoa haiji hivyo hivyo tu. Adui na yeye yupo katika ulimwengu wa roho, na yeye anachakalika. Wewe unakula asubuhi, mchana, jioni, kila siku unakula, lakini roho yako hauilishi chochote. Lakini kumbuka, adui anakutafuta kila siku, kila dakika, yupo anatafuta, anawinda nafsi yako, anawinda mafanikio yako, anawinda baraka zako, anawinda, anawinda, anawinda. Una kazi kubwa sana ya kuondoa hiyo mipango ambayo adui ameipanga katika maisha yako. Una kazi kubwa sana, sio kazi rahisi rahisi, sio kazi rahisi rahisi. Ni lazima uweze kuvaa silaha, ni lazima uweze kuwa mshindi, ni lazima uweze kuvaa silaha za rohoni ili kuweza kumpindua huyo adui ambaye anazuia mafanikio yako, ambaye anazuia ndoa yako. Na yeye anatafuta, na yeye anatafuta, anajua kabisa huyu akipata, huyu akipata hapata kalika, na ndio maana anahangaika, na ndio maana anachakalika. Anajua kabisa akikukamata katika ulimwengu wa rohoni, katika ulimwengu wa mwilini anakuja tu kukamilisha. Haleluya! Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza. Lazima uweze kuvaa silaha za rohoni, lazima uweze kumshinda huyu adui mpaka kieleweke. Yaani hatukubali mpaka kieleweke. Kama kuna mtu ambaye kila siku anakula, kwa nini usitafute muda na wa kuweza kufunga, wa kuweza kumtafuta huyu Mungu, wa kuweza kutafuta namna na mbinu ili huyu Bwana aweze kuonekana katika maisha yako? Ni lazima uweze kutafuta mbinu. Ngoja nikwambie, Yesu alijaribiwa baada ya kwamba alikuwa tayari ameshafunga siku 40. Shetani akaja akamjaribu Yesu mwana wa Mungu. Wewe na mimi ni binadamu, lakini sisi ni watu ambao katika ulimwengu wa roho Mungu yupo ndani yetu, anaishi na sisi. Mungu yupo katikati yetu, Mungu anaishi na sisi. Na ndio maana adui anatafuta kukuharibu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu anajua kabisa huyu ni jasusi la mbinguni, anajua kabisa huyu ni mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni, anajua kabisa huyu Mungu amemtuma aje atimize kusudi hapa duniani. Haleluya, haleluya. Yesu alijaribiwa, lakini shetani akamwambia kwamba vitu vyote hivi ni mali yangu, ni mali yangu, ila ni lazima uniabudu mimi, na mwisho wa siku sasa nitakukabidhi milki zote za ulimwengu huu. Ngoja nikwambie, siku zote ni lazima uweze kutambua kwamba katika ulimwengu huu adui ameteka. Kwa hiyo ulimwengu huu ni milki ya shetani, na ndio maana anasema kwamba nitakupa hivi vyote vyote endapo ukiniabudu, endapo ukinikubali. Ngoja nikwambie, Shetani yupo katika ulimwengu huu, anatawala kila kitu cha ulimwengu huu, lakini kwa kuwa wewe unamtumikia Bwana, lakini kwa kuwa wewe unamwamini huyu Bwana, lakini kwa kuwa wewe unajua kabisa, una maarifa kabisa, lazima uweze kupambana, unyang'anye kile ambacho ni cha kwako. Shetani yupo katika ulimwengu huu, lakini ili uweze kushinda, lakini ili uweze kupata kile ambacho unatamani kupata, sio kazi rahisi. Ni lazima uweze kupambana, ni lazima uweze kumwomba huyu Bwana, ni lazima uweze kumwomba Mungu. Hayayayaya, rapatatatashanda rasika rapapa ratatate shatatata rapapa shokoresekerera rapapatatata rasekaratashata rasekarara urikerera shenderesika rapatatata ratatata resekarara shatatata rasikerepa rapapapashete rasekaratata rapapa rikaradada shederesika rapatikadashata rapatikaraseka rapatatata shatataseka rapapashatarasaka rapapashataraseka rapa ritatatata rikarashatarasa rapatatate rapatikarashata rasikarapa oretatata oreseke mpatatata rasikashata warararaseka watatata retatata shataraseka watatata warararara shatarapalikaraseka watatata waraseka rashata sererera watatata shataraseka repapapapalikarashata sikarapapalikarashata rasikarapapalikarashata Nikasita. Ngoja nikwambie, adui anakuwinda, anajua kabisa amekuangamiza katika ulimwengu wa roho, mwilini anakuja kukamilisha. Biashara yako imenyang'anywa, mume wako amenyang'anywa, mke wako amenyang'anywa, kila kitu kimeibiwa. Unakuwa unatangatanga tu, unaenda huku unarudi, unaenda huku unarudi, unaenda mbele unarudi, unaenda kushoto unarudi, kila sehemu unakoenda unashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna huyu mwovu ambaye ameingia kwenye maisha yako, amenyang'anya kile ambacho Bwana amekipanda katika maisha yako. Ngoja nikwambie, sio kazi rahisi kuondoa hicho ambacho unaona kabisa ni kizuri. Kuna kazi kubwa sana, ni lazima uweze kuifanya, ni lazima uweze kumwomba huyu Bwana. Mzaburi anasema hivi, mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Tunakumbuka jinsi ambavyo kosa ambalo Adam na Eva walilifanya. Kwa hiyo kosa lile lilimfanya adui aje anyang'anye mbingu na nchi, anyang'anye iwe mali yake. Lakini Mungu kwa upendo wake alitupenda, na ndio maana akaja tena kwetu, akamtuma Yesu aje atukomboe. Yesu huyo ndiye Adamu wa pili. Yesu huyo akaja kurudisha tena kile ambacho kimeibiwa na adui, kile ambacho kimenyang'anywa na adui. Pokea kile ambacho adui amenyang'anya kwenye maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo kile ambacho adui amenyang'anya kwenye maisha yako, biashara yako, elimu yako, masomo yako, ndoa yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima uweze kupokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Lakini pia upate muda wa kuendelea kumwomba huyu Bwana, upate muda na nguvu na uweza na ushindi wa kuendelea kumwamini huyu Bwana na kumwomba siku zote, kwa sababu unajua kabisa nipo katika ulimwengu huu ni mapambano. Katika ulimwengu huu ni mapambano. Adui anapambana na wewe, na wewe ni lazima uweze kupambana na adui, ni lazima uweze kupambana naye, na mwisho wa siku uweze kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kile ambacho ni cha kwako, pokea kile ambacho kilikuwa ni cha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tunamnyang'anya huyo adui, tunamnyang'anya kwa jina la Yesu, tunamnyang'anya kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, pale ambapo adui amekamata maisha yako, amekamata elimu yako, amekamata afya yako, ni lazima uweze kupokea. Pokea afya yako, pokea kwa jina la Yesu, pokea afya yako, pokea biashara yako, pokea ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima Uweze kumwomba huyu Bwana ili Bwana aweze kurejesha kile ambacho adui amekinyang'anya katika maisha yako. Mwombe Bwana ili yeye akusaidie. Mwombe Bwana ili yeye akusaidie. Ni lazima uweze kufanya maombi ya vita. Fanya maombi ya vita. Fanya maombi ya vita. Ni lazima uweze kuomba. Hayayayaya. Rikata sasa. Watatata. Shatatata. Rikata sekere. Rapapapao. Wariketatata. Watatatata. Shantala sakarapa. Watatata. Washatatata. Utikakakatatata. Patatatata. Resekatapa. Washatatata. Ritatata. Watatata. Ushakarasikiripipa. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Pokea kwa jina Yesu. Mwombe Bwana. Mwombe Bwana kile ambacho adui amekinyang'anya katika ulimwengu wa roho. Kile ambacho adui amenyang'anya katika ulimwengu wa roho. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukienda kusoma Ufunuo sura ya 12, tunaona jinsi ambavyo mbinguni kulikuwa na vita, vita kati ya malaika Mikaeli na joka. Kwa hiyo baada ya hivyo vita wakapigana, mwisho wa siku sasa joka ambaye alikuwa ameshindwa akatupwa katika ulimwengu huu, akarushwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo na ndio maana nasema hivi, ulimwengu huu adui anautawala, lakini kwa wewe ambaye ni mwana wa Mungu, ni jasusi la mbinguni, umetoka mbinguni, Bwana akakuheshimisha, Bwana akakupenda, ni lazima uweze kuwa na haya maarifa na mwisho wa siku uweze kupambana, kwa sababu unajua kabisa hapa nipo katika ulimwengu huu, adui naye anafanya kazi, na wewe ni lazima uweze kuomba, na wewe ni lazima uweze kuomba. Haleluya, haleluya. Ayubu sura ya 2, tunaona jinsi ambavyo Mungu anamuuliza Shetani, anamuuliza unatoka wapi wewe? Shetani anasema kwamba natoka katika kuzunguka zunguka duniani, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, na katika kutembea tembea, na katika kutembea tembea huku na huku na humo, huku na huku na humo. Kwa hiyo ni lazima uweze kujiuliza humo ni wapi? Humo, huku na huku na humo. Una kazi kubwa sana. Adui anatawala maisha yako, anatawala mwilini, lakini pia anavyosema na humo na humo katika ulimwengu wa roho, adui anatawala maisha ya mtu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, jua siri hii itakusaidia kuweza kupindua mafanikio ambayo Bwana ameyapanda katika maisha yako. Sio kazi rahisi rahisi tu, sio kazi rahisi rahisi tu. Ukaona watu wanafurahi, ukaona watu wanaishi kwenye ndoa wanafurahi, ukaona watu wanaendelea vizuri, wanamtukuza Bwana, wanamshangilia Bwana, wamefanya kazi kubwa. Lazima sacrifice ionekane, lazima ushindi na nguvu ionekane, lazima, lazima, lazima uweze kujisadikisha wewe kama wewe, lazima uweze kujisadikisha ili kuweza kumshinda huyo adui na kuweza kupata kile ambacho ni mali yako. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, adui ana control nchi, ana control bahari, lakini pia anatawala watu, ana control watu. Kwa hiyo usipokaa sawa, adui anaangalia namna ambayo atakuja ili kuweza kukupindua. Katika mada hii ulikuwa nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunakupenda sana na Mungu akubariki sana sana.